Moja kwa moja ni kutoka katika wilaya hii ya Mbarali mkoani Mbeya. Katika eneo la bonde la Usangu na eneo la bonde la Ihefu ambayo ndio limetajwa kuwa roho ya mto Ruaha mkuu ambao hutiririka katikati ya hifadhi ya taifa Ruaha. Ni ziara mahususi kabisa ya kamati maalum ya wizara nane za kisekta ikitembelea eneo hili la bonde la Usangu na Ihefu kuangalia ni kwa namna gani shughuli za kibinadamu zimeweza kuchangia uharibifu wa mazingira, maji machache katika mto Ruaha mkuu kwa maana the Great Ruaha, kukatwa kwa miti, lakini na shughuli mbalimbali za kibinadamu ambazo zimekuwa zikiendelea hapa kiholela zinatoa na kuwastajabisha mawaziri hawa.
Yaani mpaka ina touch kuwa mkoa yana hapa panahitaji maamuzi magumu.
Pia Mheshimiwa Waziri,
Vyovyote itakavyokuwa, lakini patahitaji maamuzi magumu.
Baada ya ziara katika eneo la bonde la Usangu na Ihefu, mkutano wa hadhara ili kuweka mrejesho sasa wa kile kilichoonekana na pengine maamuzi ya serikali kupitia kamati hii ya wizara nane za kisekta yanasemaje?
Tumeingia kwenye maeneo ya hifadhi, tumewekeza mitambo mikubwa, tumezuia maji yasiende kwenye mto Ruaha. Hatuwezi kupoteza pesa za serikali kuweka miradi mikubwa, mwisho wa siku yanakuwa ni maeneo ya makumbusho. Mto unakauka, hifadhi kule inazidi kuharibika. Kwa wale wanaotakiwa kuondoka, ndugu yangu, tunapomaliza hapa, wewe anza tu taratibu kufunga virago kidogo kidogo.
Maeneo haya tunayoyahifadhi ni kwa faida ya sisi wenyewe. Leo tunakata miti ovyo, leo tunaharibu vyanzo vya maji, leo tunalima kando kando ya mto Ruaha. Mimi nikisema kwanza sisi ni wachoyo sitakosea, maana sisi tumerithishwa, mababu zetu wametuachia maeneo haya tuyatunze vizuri ili vizazi na vizazi vije kurithi. Lakini tumekuwa wachoyo, tunachepusha mpaka maji tunayazuia yasiingie mtoni, na mwisho wa siku mito inakauka.
Maji ya hapa yanayotoka Njombe na maeneo mengine tunatamani yafanye shughuli nyingine za uzalishaji, lakini pia yatumike kwenye kuzalisha umeme, kwa sababu umeme unaotokana na maji ni umeme nafuu Tanzania na kwa dunia nzima inafahamika hivyo. Maji yakitoka hapa, vyanzo vyetu vinavyotumia maji tunayoyatarajia kutoka huku ni Mtera, ni Kidatu, ni Kiansi, niitaje pia, lakini mwisho wa siku tunaenda kwenye bwawa kubwa zaidi la Mwalimu Nyerere lenye ukubwa wa kuzalisha megawati 2115. Hiyo ndiyo funga kazi. Maji yanatakiwa yatoke huku.
Hali ya mazingira tuliyoyaona huko mabondeni ni mbaya. Tulichokiona kule kwanza tumeona na tumeshuhudia ukataji mkubwa wa miti. Hii miti hii imekatwa sana, mingi sana imekatwa, watu wamekata, wamejengea. Lakini tumeshuhudia, tumeona marundo ya kuni au miti imewekwa, kwa maana kwamba imepangwa, sijui kwamba inataka kupigwa makaa au vipi.
Mbarali kwa maamuzi aliyotoa Rais, ina maana hatuna maeneo ya kulima, maeneo yote yameshaisha. Yaani hapo hatuna maeneo kwa sababu vijiji vyote na ndio tunakotegemea Mbarali yote. Yaani ni karibu mno. Tunamwomba Rais akae na timu yake yote wafanye tathmini vipya, ikiwezekana warudishe jieni ndani, kwa sababu shida sio sisi wananchi, shida ni wao kushinda kutoa elimu.
Maeneo yote tunayotegemea yametuua kweli. Akahamishe Mnazi, Mbarali yote, Maongole wapi? Anacho Alumba anachofikiria nini rais? Tutaenda wapi?
Kuna maeneo tulisajili vijiji, ni kweli tulisajili kimakosa kwa sababu za kisiasa, hilo tunakiri, na ndiyo maana sasa hivi tumekubaliana na serikali, sisi sote kwa pamoja tutasajili vijiji vipya kwa kushirikiana na sekta zote. Sababu ni kuondoa migogoro ambayo imekuwa haiishi kila mara.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.